Hata mimi alfajiri amenipigia Kamanda Muliro kwamba tupo tunazima moto. Hapo hapo nikampigia DC na nikaambia tuchukue hatua za haraka kufika sokoni hapo. Mimi niseme tu kwamba kupoteza wafanyabiashara 803, vibanda 453 ni pigo kubwa kiuchumi. Tuna mitaji, tumekopa, tunahangaika, tuna vikoba, tumekopeshwa mali, maana kuna mali kauli, lakini bado utadaiwa wewe. Kwa hiyo kiuchumi kila mmoja ameathirika hapa, na kwa vyovyote vile tunayo machungu, na sisi tuko pamoja nanyi kuwapa pole. La pili, baada ya tukio hili kubwa, mnaweza mkapata taharuki ya kwamba nini hatima yetu hapa, serikali inakuja na mpango gani? Nataka niwahakikishie kila mmoja atarudi katika eneo lake na shughuli zitaendelea zitakaporatibiwa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba hatutokuwa na mpango wa muda mrefu tuanze kuambia sisi serikali itafanya nini. Serikali itafanya jitihada za haraka kuwarejesha na mshirikiane nao na kila mmoja katika eneo lake. Hilo ndo kubwa na la muhimu. Hatuna eneo lingine la kuwapeleka na hatuna muda mwingine tena wa kuanza kufikiri kufanya mipango mikubwa zaidi ya hapa. Ni kila mmoja kurejea katika eneo lake. Niwaombe muwe watulivu, na mkurugenzi, uongozi wa soko, na nimefurahi uongozi wa machinga huko hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, mtafanya kazi usiku na mchana. Sitaki kusikia kuna mtu kaondoshwa, kuna mtu kakosa eneo. Kila mmoja na eneo lake. La tatu, ni wiki tatu zilizopita tulifanya semina ya kujikinga na ajali za moto kwenye masoko ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti ni shahidi. Tumekaa tukasema tumechoka mioto Dar es Salaam. Nikafanya jitihada ofisi yangu kwa makusudi kuwaita viongozi wote wa masoko wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati yote ya uongozi wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi kutoka kila wilaya, tulikuwepo pale, tukapata semina na nilitoa maelekezo yafuatayo. Yaani baada ya semina tulikubaliana yafuatayo. Kwanza, vyanzo vya moto katika masoko vilielezwa. Moja ni umeme ambao leo tena hapa tunasikia, na nikaagiza kwamba kila soko, mwenyekiti, tulikubaliana kila soko awepo fundi anayewaunganishia watu anayetambuliwa na TANESCO. Lakini kumetokea tena hili kwamba kusiunganishwe umeme kinyemela, awepo fundi ambaye TANESCO wanamjua huyu ni fundi, kwa sababu kila tulipopita tumepata changamoto hiyo. Lakini chanzo cha pili cha kuungua kwa masoko ni ile kuamini kwamba kuivisha maharage asubuhi, kuna watu watakuja kunywa chai watawai, unayainjika usiku, jioni unapoondoka uyakute asubuhi yameiva. Masoko yameungua kwa njia hiyo. Lakini pale Karume tukasema kuwepo na usalama, watu wote mtoke, isije ikatokea ya Jose wa pale Karume teja akaunguza soko. Kwa hiyo tulijadili njia mbalimbali vyanzo vya moto, lakini leo baada ya wiki tatu yametokea tena na chanzo nasikia ni kile kile. Niwaombe tena kwa mara nyingine tuzingatie hayo tulioelekezwa. Ingekuwa serikali hatujachukua hatua yoyote, tumechukua, tumewaita, mkasifia, haijawahi kutokea. Mkuu wa mkoa umetuita, tumepata mafunzo. Ningependa baada ya soko hili kujengwa mkarejea tena, mwenyekiti, usalama wa soko, umeme, kupika usiku marufuku. Mnalikagua soko, mnaliwekea ulinzi wenu wenyewe, mnaondoka likiwa salama. Hatutaki tena veterinari baada ya kujengwa na masoko mengine yakaungua Dar es Salaam. Tayari tulishapata mafunzo. Kwa hiyo ninaomba sana, hata mimi nimeshachoka moto, viongozi tumeshachoka, na wananchi wanapata hasara.
Lakini kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo ninalisema hilo kwa uchungu kwa sababu tungekuwa hatujachukua hatua basi tungeweza kulaumiwa. Tumechukua hatua. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, turejee haraka inavyowezekana, turudi katika biashara zetu. Asanteni sana. Mwenyekiti.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.